Mzigo unaanzia hapa. Huyu mshikaji anaingia kwenye hii nyumba mbovu, jina lake anaitwa Radi, na huyu mwanamke alimbeba kwenye bega, jina lake anaitwa Tumpe. Tumpe ni shemeji yake Radi, yani inamaanisha ni mke wa kaka yake Radi. Na hapa Radi alikuwa amembeba Tumpe akiwa tayari ameshafariki, na hatujajua Tumpe ni kitu gani ambacho kimemkuta mpaka amefariki. Na hapa Radi akachukua jembe akaanza kuchimba shimo ili aweze kumzika Tumpe. Hatujui ni chanzo gani ambacho kimefanya mpaka huyu Tumpe amefariki na kwa nini Radi amemleta Tumpe kwenye hili jumba bovu ili aweze kumzika. Cha msingi usahau kusubscribe, usisahau kucomment na usiondoke hapo, maana ndo kwanza mzigo unaanza. Radi aliendelea kuchimba shimo na baada ya muda kadhaa akawa tayari ameshamaliza, na akachukua mwili wa Tumpe na kudumbukiza ndani ya shimo na akawa na useti vizuri ili aweze kuuzika. Alishindwa kwenda porini kuzika kwa sababu watu wangemuona. Alitafuta tu jumba chakavu aweze kumzika, naamini kwamba akimzika humu wenye nyumba akija kuijenga hii nyumba watu watataka kuchimbua chini, kwa hiyo itajulikana kama kuna mtu yote alizikwa hapa. Na Radi alikuwa ni mtu ambaye ana wasiwasi sana na jasho jingi lilitanda kwenye mwili wake, na akaendelea kumzika huyu mwanamke. Na baada ya muda kadhaa kuendelea kuzika kwenye hili shimo akawa tayari ameshamaliza, na akawa anaweka vizuri ili mtu yote atakapoingia kwenye hili jumba bovu asije akajua kama kuna kitu chochote hapa kilitokea. Na alivyoendelea kuweka mazingira vizuri, akawa anaangalia huku na huku, huku anahema, huku hofu imemjaa, huku jasho linamtoka. Ndipo alipochukua shati yake na vifaa alivyokuwa anatumia kuchimbia shimo na kuangalia bado huku na huku pembeni na kulia, akaanza kusepa. Na hapa ndipo tunaonyesha tayari mwanamke ameshazikwa, na huku ni upande wa pili. Huyu mshikaji jina lake ni Shaka Zulu na ndo mume wa Tumpe. Na hapa alikuwa amerudi nyumbani anamtafuta mke wake, anapiga hodi, akashangaa mbona kimya, na akaamua kuchukua simu ili aweze kumpigia mke wake. Lakini akati anaendelea kumpigia mke wake simu, simu ikawa haipatikani, na akaamua kuchukua simu kupiga kwa mara ya pili, maana sio kawaida kuto kumkuta mke wake nyumbani. Na hapa akawa anajiuliza, sasa mbona ameondoka bila kuniaga, na atakuwa ameenda wapi? Labda itakuwa ameenda kwa mdogo wangu. Na ikabidi ndipo atoke hapa na kuamua maamuzi ya kwenda kwa mdogo wake ili kwenda kumwangalia mke wake. Na upande wa pili kule alipofika kwa mdogo wake akaanza kupiga hodi, na alivyoendelea kupiga hodi ikawa ni kimya, lakini bahati nzuri mdogo wake akawa anarudi akiwa na jembe. Na hapa Radi alikuwa ni mtu mwenye wasiwasi sana, kwa sababu ametoka kuuzika mwili wa shemeji yake, na hapa anakutana na kaka yake mwenye mke, na akawa anamuuliza vipi, maana anamtafuta mke wangu Simoni, kabidi nije hapa nije kuangalia kama amefika hapa, na vipi, mbona umeona jembe sasa hivi usiku? Na hapa ndipo Radi alipoamua kumwambia kaka yake na kumuongopea kwamba hajafika kabisa, na mimi nilipata kazi muda umeenda, ndio maana nimechelewa kurudi, nilikuwa kibaruani nalima. Na hapa Shaka kana analalamika tu kwamba anaondokaje bila kuniaga, huyu mwanamke ana tabia lini? Mimi najua anaogopa, labda itakuwa amekuja kukaa kwako anasubiria mimi nitoke kazini, basi ngoja nikamwangalie kwa mashoga zake. Na ndipo Radi akamwambia kweli bro, lakini kumbe Radi ametoka kumzika shemeji yake na ametoka kumzika mke wa kaka yake, lakini hapa amemdanganya kaka yake kwamba hajui popote hayupo. Na hapa Radi alikuwa ni mtu mwenye wasiwasi mkubwa sana, alikuwa anaogopa kaka yake asije akajua hili tatizo. Na huku upande wa pili bwana, ikawa ni siku nyingine tena, na Radi hapa kati anapita mtaani anakuta kaka yake amelewa chaka, anaendelea kupiga simu. Sio kawaida yake Shaka Zulu kunywa pombe, ila kwa sababu mke wake hapatikani ilibidi tu limpelekea aanze kunywa pombe, kuvuta masigara. Na hapa ndipo Radi alipokuwa anamuonea huruma sana kaka yake na kuona kwamba kaka yake ameingia katika vitu ambavyo halijawahi kutumia kisa mwanamke. Na hapo ndipo upande wa pili Radi akaamua tu kumuita kaka yake na kukaa naye chini na kumwambia, kaka, kuna kitu ambacho kinanumiza sana moyo wangu, nahitaji nikwambie, maana sio kawaida yako kulewa, alafu nimekuona sasa hivi unalewa unavuta masigara, lakini najua ukweli wote kuhusu mke wako. Na hapa ndipo Shaka Zulu naye akawa anamsikiliza mdogo wake kwa umakini sana, kujua kwamba mdogo wake anataka kuongea kitu gani, na akaambia kwamba kama unajua vitu kuhusu mke wangu, ni kitu gani ambacho unakielewa kuhusu mke wangu? Hebu naomba uniambie mapema. Na hapa ndipo Radi akaanza kumhadisia kwamba kaka, samahani, mimi niliteleza bwana. Niliingia chumbani kwako na nilianza kuforce penzi kwa mke wako, lakini bahati nzuri shemeji alikuwa anagoma kabisa kufanya mapenzi na mimi, lakini mimi nilijikuta naendelea kuforce ili niweze kulala na shemeji, na yote kaka ni tamaa za kimwili. Na hapa hapa Tumpe akaniambia mimi ni shemeji yako, huwezi kunifanya chochote. Lakini Radi akati anamsukuma shemeji yake, bahati mbaya shemeji yake akajigonga ukutani, na alivyojigonga ukutani kichwa kikamuuma, na ndipo hapo alipopoteza maisha. Na ndipo Radi alipopagawa sana na kuanza kumwamsha shemeji, shemeji, na akaanza kuona woi bwana, tayari nimeshaua. Na alivyojua kama ameua ndipo Radi alipopagawa sana. Na hapa ndipo tunapopata picha kwamba ule mwili alioenda kuuzika Radi, chanzo ilikuwa ni hichi hapa, alikuwa ameua kwa sababu akiforce penzi kwa shemeji yake. Na hapa ndipo akamwambia kaka, hivyo ndivyo ilivyokuwa, naomba unisamee. Na Shaka Zulu akamwambia unasemaje mpuzi wewe? Akamwambia kaka, naomba unisamee. Na ndipo alipomkunja Radi na kumbwaga chini na kuanza kumpiga ngumi. Na hapa ndipo tunaonesha baada ya siku kadhaa kama mbili tatu hivi, Shaka Zulu alikuwa ni mtu bado anaendelea kuvuta sigara, kwa sababu Kama kosa mdogo wake tayari ameshafanya, lakini hapa kana anasema siwezi kukubaliana na upuuzi. Na hapa ndipo alipochukua simu akitaka kupigia ndugu zake mwanamke kwamba mke wake amefariki, lakini akawa hataki kuendelea kupiga simu. Na hapa ndipo alipoamua kuchukua maamuzi kwamba mdogo wangu sina mwanamke, bora nikalipe kisasi. Ndipo hapa tunapelekwa kwenye hii nyumba ya mdogo wake Radi ili aweze kuja kulipiza kisasi kwa mke wake Radi kama alivyofanyiwa kwa mke wake. Na hapa ndipo mwanamke alikuwa ni mtu anaogopa sana, akamwambia shemeji, mbona umeingia bila hodi? Na hapa mwanamke kumbe alikuwa ametoka kuoga na anapaka mafuta, lakini Shaka Zulu alikuwa ni mtu ambaye haongei, lakini macho yake yanaonyesha ni mtu mwenye hasira sana. Na ndipo mwanamke aliendelea tu kumwambia shemeji, una shida gani? Na Shaka Zulu akamsukuma na akawa anavua nguo ili aweze kumbaka. Na mwanamke alivyoona vile bwana alistuka hatari. Hatujajua aliona nini bwana. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment na kulike. Nawapenda sana. Na hii ni episode yetu ya kwanza, soon nawaletea episode ya pili bwana, hatari sana.